Nini tena Godi?
Unamuona?
Nani? Ah, Presda.
Unamuona president wa club kubwa Tanzania?
Yes, nimemuona.
Yuko na president wa club kubwa Afrika Kusini.
Hapa.
Hapa nimeona hapa. Naona chuma iko. Unaona chuma?
Ndio nimeona. Kwani kuna nini? Naona pengine ni safari.
Hapo sio Tanzania ujue.
Engineer, kuna hii nyingine na
Si unaona hapa yuko na president wa Kaizer Chiefs kabisa. Yani huyu ndo ambaye ameianzisha klabu hii ya Kaizer Chiefs. President kaenda kuangalia dabi ya Soweto kati ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Sio mchezo, yani sio tu kaenda kutizama pale, kuna watu wanacheza ambao engineer atahitaji kuwasajili. Kwa hiyo kama mlimsikia wakati tuko Tanga, aliulizwa, mlimuuliza na nyia Ayoma kwamba vipi president kwenye usajili wa Januari, kama timu inaweza kampiga mtu chuma tano, kuna ulazima wa kuongeza wachezaji? President akasema kwamba tumeongea na benchi la ufundi na head coach Mwalimu Gamondi, kuna maboresho yanahitajika kufanyika, kuna chuma vitatua kwenye position tofauti tofauti, kwa hiyo kuna maboresho yatafanyika. Kwa hiyo anavyoenda kuangalia, sio tu anaenda kutizama mechi, lakini pia anaenda kutizama wachezaji wa kuwaleta Yanga ambao quality yao itakuwa kubwa chana nao ambao wana malingo, anatoka Yanga anajiona kama yeye ndo mchezaji, kwamba si hatuwezi kupata mtu mwingine.
Nani tena?
Yaani kama hao wachezaji ambao wamehama Yanga hawa wanaondoka wanajifanya wao ndo wakubwa, yani kama wao ndo kina Messi, yani kama yeye ndo Ronaldo, kumbe hata Messi mwenyewe ashahamaga Barcelona, Ronaldo ashaondokaga Manchester, ashaendaga Madrid na akaondoka, na bado timu zinafanya vizuri tu. Sasa mtu anaondoka Yanga anaona kama yeye ndo kamaliza. Sasa sisi tunaenda kuchukua vyuma vingine vya kuja kuwafundisha adabu, wao wabaki kwenye hizo timu ambazo wameenda, na bado chape itakuwa pale pale. Hivyo unajua, mimi nakwambia ukweli.
Wewe engineer unaona
Nisikilize nikwambie, engineer kaenda kutafuta quality.
Ya nani tena?
Quality ya wachezaji nyingine kuja kuongeza ubora. Kaenda South Africa. Na atakaporudi quality ndio itakayokuja kuamua kwenye matokeo ya mechi za ligi kuu, kwenye mechi za kimataifa. Mtu ukimwona anakula tano anasema anaenda TAKUKURU, wewe mwache. Saizi wao si wamebaki buza. Huyu engineer Hersi aheshimiwe, apewe heshima yake. Alafu unapoambiwa mpira wakati mwingine unatenda haki, ile ndo haki ambayo mpira imetenda, kwa sababu haiwezekani Engineer Hersi anaenda kutafuta quality, analipa gharama kubwa, alafu tunakuja kucheza hapa ndani tuwe sawa level na watu ambao wanachukua wachezaji wao kwa Mpalange sijui kwa Mama Kibonge sijui wapi. Haiwezi kuwa sawa, yani haiwezi. Lazima tofauti ya Maxi kukabwa na Shabalala ionekane, au kukabwa na Kapombe ionekane. Lazima quality ya Pacome ionekane, kwa sababu wanafuatwa mbali, wanalipwa kwa gharama kubwa. Kina Aziz Ki Magician wanapofanya makubwa kwenye dabi wapewe heshima, kwa sababu engineer
Kutafutwa kule kule Kaizer.
kule Tena nakwambia si nitoe ila na Kolomero. Ni tatizo langu mimi Kolomero nalo kidogo. Na mimi sio kama Javidani, mimi sio kama Javidani. Ningekuwa kama Javidani hapa saizi ingekuwa nishalitema. Lakini kwa vidokezo kwamba engineer kaenda kuchukua chuma, goal getter, goal poacher, goal machine. Au sinilazimishe nikawa Javidani kabisa. Sitaki kuwa Javidani. Yaani goal getter, goal machine. Yaani kiufupi zimeenda kuchukuliwa goli tano zingine. Kwa hiyo ukijumlisha na hizi ambazo tunazo, raundi ya pili kuna mtu anakula 10. Hii nakwambia ukweli ujue. Soma siara. Si unaona wamekula tano? Waliofunga tano wote watakuwepo kwenye dabi ya pili. Wote watakuwepo. Ila sasa huo usajili wa Januari ambao umeenda kuchukuliwa, ukiingia Januari mechi ya raundi ya pili, mimi nakwambia mashabiki wa Madunduka wasije. Waiache timu tu ije pale, tuitie chuma zao waondoke. Wakija na mashabiki watachelewa kuondoka, sababu wachezaji wanawahi kuondoka, mashabiki wanabaki. Wataumia, watapoteana pale, uhai wa watu utapotea. Unajua hii dabi ya juzi kuna baadhi ya binadamu hawajaonekana mpaka leo. Sio kama unalijua hilo. Bado wako Amana, wengine wako Muhimbili, Mloganzila, ndugu zao pia hawajui.
Ukichanganya na hii hali ya mamvua hii, wanaona kama diwani kapotelea nani vile. Diwani yule wa Buza si wa wapi yule alopotea, ndio inakuwa kama hivyo. Sasa kuepusha hizo mambo, dabi ya raundi ya pili madunduka wasije uwanjani. Engineer uko South Africa kaenda kuchukua goli 5 zingine anazileta.
Ngoja tuishie.
Inawezekana wakawa wawili tu.
Eh?
Hawa Lakini wakagawana magoli.
wawili.
Mwingine ana goli 3, mwingine ana goli 2. Kwenye mechi moja ya dabi. Ila ukiwaleta wakacheza ligi watakuwa wanafunga magoli mengi tofauti tofauti kwenye michezo tofauti tofauti. Kuna mwingine atapiga hat-trick, kuna mwingine atapiga chuma 3, 4. Kwa hiyo jiandae na hiyo hali. Umenielewa vizuri?
Sawa, ngoja tuishie hapo.
Tuendelee kuishia hapo. Waache viongozi wao baki Buza. Kwa kanisani si kwa Mpalange.
Sawa God, tumekuelewa.
Nakula burudani tu. Sasa una rais kama Engineer Hersi, kama hujalipia kadi yako au wanachama, wewe uitaki mema Yanga. Hii mimi nakwambia ukweli. Gharama za nauli atakapolala kwa muda ambao atakuwa anachunguza wachezaji. Wana Yanga tunasubiri nini zaidi ya kulipia kadi za wanachama? Sababu sisi hatuwezi kwenda kutafuta wachezaji. Sisi tunasubiri tuletewe vyuma tu. Sisi tunalipia kadi zetu makundi kwa makundi, tunahamasishana wenyewe kwa wenyewe. Tawi fulani wenyewe hamasishaneni tulipie kadi za wanachama. Sio umekaa na kadi urembo, lipia kadi ya wanachama. Engineer uko South Africa kaenda kutafuta chuma, kaenda kutafuta goal getter, goal machine. Wananchi lipieni kadi zenu za wanachama. Hiki ndio kitu pekee ambacho sisi tunadaiwa na engineer. Alafu sisi tuendelee kumdai vitu zaidi ya 10. Tunamdai kombe la msimu huu, sio la ligi, tuna la FA. Sisi engineer tunamdai goli 7 za peni kitu hiki. Lipeni kadi zenu za wanachama. Ambaye ajijua ni mwana Yanga ana kadi ya wanachama, yeye alipie kadi ya wanachama. Alafu hayo mambo mengine tumwachie yeye ndani ya uongozi wake. Alafu tukirudi kwenye mkutano mkuu ndio tutamuuliza. Alafu yeye atatuambia. Yeye sasa hivi anaanza kutujibu. 5 mlitaka hizo. Mlitaka Champions League ya Afrika tuingie hatua makundi, hiyo hapo. Na bado tutaenda hata mpaka finali. Unaona? Hivyo mimi nakuuliza Zai. Tumemchagua engineer mwaka huu unbeaten 49 mwaka mmoja huu. Kwenye uongozi wake wa mwaka mmoja Engineer Hersi mtani kala chuma 5, tumelipa kisasi cha miaka mingi. Kwenye uongozi wake Engineer Hersi tumefika finali ya CAF Confederation. Umeelewa? Tumerudi na medali hapa ya CAF. Tumecheza finali, tumeshinda mchezo wa mwisho wa finali. Kwenye uongozi wa Engineer Hersi Said, makombe tuliokusanya back to back ya ligi kuu ambayo tulikuwa tumeshayapoteza, tumeyapata, tumeyarudisha kwenye himaya yetu na tuna uhakika kulibeba lingine. Huo ni mwaka huu, anatakiwa kae miaka hii. Afu mwamba saizi uko South Africa. Tunaachaje kulinga? Na hapo na tangu engineer amekuja hatujawahi kuvaa jezi ya mchongo. Kila jezi inayotua chuma kweli kweli. Tunavaa tunapende. Wewe unafanya mchezo nini? Yani tangu engineer Hersi amekaa pale kwenye uongozi wake, jezi za Yanga yani unavaa wewe unavyotaka, track unavaa, si makoti, masweta, ukitaka mwamvuli, ukitaka sijui keke ya funguo, ukitaka ni chochote unachotaka unapata. Akikaa miaka 4 na huyu sisi tunataka akae kama Perez ili madunduka waumie vizuri, wateseke. Unajua madunduka wanateseka kila siku, wanamtafuta mchawi kwenye timu yao. Sasa sisi tunataka mateso haya yaendelee kuwepo. Wananchi sisi, engineer anatudai kitu hiki, malipo ya kadi za wanachama tu. Makini kila siku namuuliza engineer, wewe unataka nini kwetu sisi? Nataka malipo ya kadi zenu za wanachama tu. Nyie lipieni. Mimi nitawaletea na matajiri wengine. Sasa huko GSM naleta matajiri wengine, wanakuwa watatu kwenye mfumo rasmi. Matajiri watakuwa watatu, tajiri wa nne ni nyinyi kulipia kadi zenu za wanachama. Wananchi mnataka nini?
Kila heri Godi.
Inshallah tukutane kwenye supu kesho.